Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Kama ilivyo ada yetu, tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha, na hii leo tupo katika kituo cha Machochwe. Hii ni kituo cha afya cha Machochwe katika kata hii ya Machochwe wilayani Serengeti, na hapa tumekuja kupata mawili matatu, hasa katika tukio ambalo pengine ni la uzembe wa wahudumu kupelekea mpaka pengine watoto kufariki au kuaga dunia. Na hapa tumeweza kuzungumza nao mawili matatu, wameweza kuzungumzia scenario nzima ya tukio hilo. Endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com, lakini pia na uongozi wamezungumza yao, hasa wakitia mkazo kwa wahudumu ili waweze kuwa wanafata vigezo na masharti na kanuni za na taratibu za kazi yao. Endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata ni yapi yanaendelea kujiri katika jamii zetu, na hasa tukirejea katika tukio hili maeneo haya ya kituo cha afya cha Machochwe. Mimi ni Prince Emma, endelea kufuata Serengeti TV na serengetitv.com.
Mimi ni Samweli Nchagwa Gekondo, ni mkazi wa kijiji cha Machochwe, kitongoji cha Mturio. Tarehe 3 mwezi wa 6 niliuguliwa na mtoto, nikamleta zahanati ya Machochwe. Baada ya kufika zahanati nilikuta kulikuwa na kikao cha kamati cha afya. Nilipofika nilikuta wataalamu kwenye kikao na viongozi. Nilisema kwamba jamani, nina mgonjwa. Nilipowaambia, mhudumu mmoja akaniambia muite Emma. Nikauliza yuko sehemu gani, akanionyesha kwenye nyumba. Nilipokwenda nilienda nikabisha, nikagonga mlango, nikabisha hodi. Emma mule ndani alinikoromea akasema kwamba anampigia makelele. Basi baada ya kusema nimepigia makelele, niliposikia sauti nilisukuma mlango nikaingiza kichwa, nikasema unahitajiwa ukaangalia mgonjwa apate huduma. Aliendelea kusema kwamba unakuja kunipigia makelele na huku nimelala, toka hapa. Basi na mimi nikarudi kule mgonjwa alikokuwa kwenye zahanati pale. Baada ya muda kidogo alikuja akasimama kwa mbali akasema aliyekuwa ananipiga makelele yuko wapi? Nikajitokeza kwamba ni mimi kuja kunipigia makelele na huku nimelala. Alipofika pale akasema ondokeni hapa, toka hapa, nenda. Aliposema kwamba ondoka nenda, naye akatangulia kuondoka tena akaacha mgonjwa. Basi nikarudi kule walikokuwa wamekaa kikao, nikasema jamani, mbona nafukuzwa tena? Basi mhudumu ambaye ni Shabani akasema kwamba ungemuomba. Basi baada ya kusema ni ungemuomba, na mwingine ambaye ni mhudumu ambaye ndiye mkuu wa kituo anaitwa Mseti akasema kwamba ungemuomba, muda umeisha. Aliposema hivyo nikasema jamani, mgonjwa yuko mahututi, ina maana mgonjwa hata mahututi lazima muombwe. Basi Shabani aliamuka akasema leta mtoto ndani. Akaingia ndani ya zahanati, mtoto akapelekwa ndani kwenye chumba kile ambacho mganga anachokaa. Basi muda kidogo akasema kwamba peleka mtoto kitandani. Mtoto akapelekwa kitandani, akaniambia naenda ufuate daftari. Kakimbia nikaleta daftari mule. Baadaye mgonjwa aliendelea kukaa mule. Baadaye mtu mwingine ndiye akaja na pikipiki ambaye sikumuelewa ni nani, ndiye akaja kumpa huduma, na muda huo ilikuwa imemalizika kama nusu saa nzima kabla mgonjwa hajapata huduma. Yule mtu akaja akamwekea dribu ya maji. Baada ya kuwa maji yanaendelea, huyo mgonjwa akapata mauti kwa muda huo. Basi kwa masikitiko yangu kufuatana na jinsi nilivyofukuzwa na kukoromewa vibaya kwa sauti mbaya, basi nikaona kwamba si vema, ndiye nikapeleka ripoti kwa viongozi, nikaripoti kwa mwenyekiti wa chama wa kata, nikapeleka ripoti kwa mwenyekiti wa kijiji, nikapeleka ripoti kwa diwani wa kata yetu. Mtoto ni mtoto mdogo ambaye ni Hana Ayubu. Na huyu mtoto alikuwa na mwaka mmoja na mwezi mmoja. Huo ni utaratibu wa uzembe kwa muda wote, si kwamba ni kwangu tu, yaani walishazoea.
Joseph Mwegete, Mheshimiwa Diwani kata ya Machochwe. Hapa ni kwenye kituo cha afya cha Machochwe, kipo ndani ya kijiji cha Machochwe. Mnamo tarehe 3 mwezi huu wa 6 nilipata message kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye ni mkazi wa kijiji cha Machochwe, baada ya kuwa ameleta mtoto wake hapa hospitali kutibiwa, lakini alivyofika inaonekana kulitokea kutojibishana vizuri na mhudumu wa afya. Baadaye lakini waliendelea kumtibu yule mtoto kwa maelezo ya daktari. Maana baada ya hapo niliamua kwenda mpaka msibani. Baada ya msibani pale nikarudi, ikabidi niitishe kikao kamati ya afya pamoja na WDC, tukaunganisha wote ili kuhoji na kuelewa kwamba ni nini kilichotokea. Baada ya hapo niliongea na wote, nikamuuliza daktari kilichotokea, akanieleza kwamba walipishana kimaongezi, lakini baadaye mtoto aliendelea kupata matibabu na mtoto lakini alifariki akiwa anaendelea kupata dripu baada ya kama dakika 45 kwa maelezo yake. Nimemfuata mzee tena mara ya pili kumuuliza kwamba labda kuna pesa aliombwa au nini kilichotokea baada ya hapo, labda walimshauri kwenda mjini, akasema hakushauriwa kwenda mjini, hakuna pesa yote aliyoombwa. Na kweli daktari akanieleza kwamba alivyomfuata yule, alivyoanza kumtibu alimpima akakuta na damu kama 12.5, sijui mambo ya kitabibu hayo, na ndio maana alianza kumhudumia hapa, lakini vinginevyo angeweza kumtuma kwenda mjini. Mimi kwa sababu ni kiongozi ninayetokana na wananchi na mimi ndio nawakilisha matatizo yao, baada ya kikao hiki nitatuma muhtasari wilayani, alafu baada ya hapo hatua zingine zaidi zitaendelea kuangaliwa kama tatizo litakuwa ni huyo mhudumu anaweza kubadilishwa. Lakini kikubwa zaidi nitakachoweza kumwomba mkurugenzi na DMO ni kumleta in charge ambaye atakuwa ni mkuu wa kituo hiki baada ya yule aliyopo.
Kwa majina naitwa Victoria Makuru Magige. Mimi ni afisa mtendaji wa kata hii. Tumekutana kweli leo Jumanne kama nilivyokuwa nimeahidi, na mzee Samuel amekuwepo, na sikukutanisha kamati ya maendeleo ya kata tu, nimekutanisha na kamati ya zahanati ambayo ndio inatuongozea hapa shughuli zote za kuratibu. Tumekaa tumeongea hili jambo kwa undani zaidi, lakini katika siku za nyuma hili swala halijawahi kutokea hivyo. Alikuwepo ambaye alikuwa ni kiongozi wa zahanati hii, ameondoka kwenda kusoma, akashikilia mwingine. Lakini kwenye mjadala wetu tuliouona, tumeona kwamba yawezekana huyu mtu hatoshi, aletwe mwingine ili aweze kuendelea na hizi shughuli za kusimamia kituo. Na katika kamati ya zahanati pia tuliwahoji. Tumehoji mkuu wa mwenyekiti wa zahanati akatuambia kwamba hili swala amemwomba pia DMO wala waweze kutubadilisha tuletee daktari mwingine wa kushikilia hiki kituo. Hii inaonekana tu labda ni kauli, na hata kwenye siku hiyo labda ya mgonjwa inawezekana labda kauli ilipishana labda na mtu na mwenzake ndio ikaonekana hivyo. Lakini kwa sababu na Mungu ndiye anayeamua maisha yetu yawepo, nafikiri labda mtoto angekuwa mzima tusingeweza kuwa tunalalamika leo hii. Tungelalamikia kitu kingine. Lakini kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ameshamchukua mtoto, basi cha msingi hapa tulichokifanya kwenye kikao ni kuwaonya watumishi wetu wawe na kauli nzuri kwa wananchi, kwa sababu wananchi hao ndio waajiri wao, wameweza kuwaajiri, wanapata mshahara kwa ajili ya kuwatumikia hawa wananchi, na kama ni kazi waifanye kama ni wito wao wa kazi.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.